Asante Susan kwa taarifa hiyo, bila shaka ni afueni kwa tineja huyo. Tusonge mbele mtazamaji, ni kwamba zaidi ya familia 350 zilizoathirika na mkasa wa maporomoko ya ardhi ya Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, zimepokea msaada wa vyakula na bidhaa nyingine mbalimbali muhimu kutoka kwa wahisani tofauti tofauti baada ya njia za kuelekea eneo hilo hatimaye kufunguliwa. Hata hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Steve Ketere, ni kwamba shirika la Msalaba Mwekundu limewataka wahisani kujitokeza zaidi, kwani waathiriwa wengi bado wanahitaji msaada.
Kwa siku kadhaa magari yaliyobeba bidhaa za msaada yalitatizika kufika eneo la Chesongoch, huku sehemu mbalimbali za barabara ya Kapsowar Chesongoch zikizibwa na matope na mawe yaliyotokana na maporomoko hayo. Ila kwa sasa imekuwa afueni kwa waathiriwa hao baada ya juhudi za kufungua barabara hiyo kuzaa matunda, na sasa misaada imeanza kufika.
Nasema asante kwa wote ambao wametusaidia. Ile msaada tumepata ni kama naona ni kama itatusaidia.
Ni tunashukuru kwa sababu ya wahisani. Tunaendelea tu kusukuma polepole tukiomba tuweze kupata hao watu wetu wote ambao walifunikwa na mchanga.
Leo shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha mchakato wa kugawa bidhaa hizo kwa niaba ya wahisani mbalimbali.
So the support that we have given so far to the affected people include food and non-food items.
Hata hivyo, shirika hilo limeomba msaada zaidi haswa wa vyakula na mavazi, kwani wengi wa waathiriwa hao walikimbia bila kubeba chochote baada ya kugutushwa na maporomoko hayo walipokuwa usingizini.
But right now you can see community members repeating the same clothes that they had since day one. So we appeal for community members and the Kenyans who have clothes that can then donate to this particular cause to help the community members here in Chesongoch.
Aidha, waathiriwa hao wameomba msaada wa ushauri, kwani baadhi yao walipoteza idadi kubwa ya jamaa zao.
Maana watu wengi sana waliopoteza watu wao saizi hawako vizuri, wako so much traumatized. Tunahitaji kusaidiwa, especially kwa upande ya mental health.
Steve Keter, NTV Jioni, nikiwa Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet.